Mheshimiwa Mufti anasikitika sana, ni kijana ambaye anamfahamu katika vijana ambao wa Kiislamu waliojitokeza kuwa wasomaji wakubwa wa Qur'ani ni pamoja na ndugu yetu Sheikh Masoud.
Masoud ameonyesha kuitumikia serikali yake, lakini pia kumtangaza Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa sisi tuliobaki tutakwenda makanisani na kwenda misikitini, lakini baada ya dakika mbili tatu tunapiga majungu, fitna na kuwatendea watu wengine sivyo. Niombe sana kila mtu kwa nafasi yake. Hem, tuangalie kijana mwenzetu Masoud, kazi aliyoifanya na leo hii amemaliza safari yake. Je, wewe
Jeshi letu la polisi alikuwa anaelekea kwenda kusaidia katika nafasi kubwa, lakini pia kwa ile staili yake ile pia ameshawishi watu wengi sana kuona kwamba nafasi ya kulingania kiroho, kwamba sisi polisi tunafanya kazi ya doria za kimwili, lakini Masoud alifanya doria zote mbili na ya kiroho pia, kwamba anawalingania watu kuacha maasi, uhalifu kwa kutumia Mungu, lakini wakati wanavaa gwanda anawakamata ambao wanafanya. Kwa hiyo anazuia uhalifu kwa njia mbili, za kimungu na za kimwili ambazo za kibinadamu.
Lakini tumuombe inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kaburi ni zito, lina mambo mazito. Haijalishi ulikuwa nani katika dunia hii, lakini mambo yapo ni mazito sana. Hata kama ulikuwa ni kiumbe dhaifu, ulikuwa kiumbe mmoja mkubwa kabisa, lakini kaburi lina mambo mazito.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa heshima ya marehemu ma ex Masoud Mohamed Ramadhan, Sirap juu, wake up. Sas moja, pakia. Sas moja, piga. Sas moja, piga. Sas moja, piga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi Kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152.